Hujambo ndugu mtazamaji popote pale ulipo, natumai ulikuwa na wikendi njema. Karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Watoto 30 wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Embu Level 5 na ile ya Runyenjes baada ya kula mbegu za sumu katika kijiji cha Kathogu katika kaunti ya Embu. Watoto hao walio kati ya umri wa miaka 3 na 12 walikula matunda hayo kwenye shamba lililo karibu na kanisa Katoliki la Kathogu walikokuwa wamekwenda. Baada ya saa 5 watoto hao walianza kulalamikia maumivu ya tumbo, wengine wakitapika. Kulingana na mwathiriwa mmoja, walikula matunda kutoka kwa mti ambao unafahamika kama Jathropa, mti ambao matunda yake ni ya sumu. Daktari Maina Kariuki wa hospitali ya Embu Level 5 alisema kuwa hali ya watoto hao inaendelea kuimarika. Asilimia 84.1 wa Kenya wanapinga uamuzi wa mahakama wa kuhalalisha ushoga nchini. Hii inafuatia ripoti iliyotolewa na shirika la Spectrum International. Katika ripoti hiyo, asilimia 53.1 ya wanaopinga uamuzi huo ni wanaume. Wiki 3 zilizopita, mahakama ya juu iliamuru shirika la serikali linalotathmini mashirika yasiyo ya serikali kutambua na kusajili kikundi kimoja kinachopigania haki za mashoga humu nchini. Mahakama ilisema kuwa kusitisha juhudi za kundi hilo ni kinyume cha katiba.
It's imperative to note that more people today have gay or lesbian acquaintances, which is associated with acceptance of homosexuality and support for gay relationship to LGBT unions and to societal acceptance of homosexuality more generally is rooted in religious attitudes such as the belief that engaging in homosexual behavior is sinful.
Mamlaka ya kukabiliana na mihadarati nchini NACADA imerusha mshale wa kwanza katika vita dhidi ya mihadarati humu nchini kwa kuwasilisha ripoti ya washukiwa wanaosemekana kuhusika katika biashara ya mihadarati nchini. Mwenyekiti wa NACADA John Mututho amesema kuwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Waziri wa Usalama wa Ndani Joseph Nkaissery wamepokea ripoti hiyo na wakati wowote msumeno utaanza kukata panapo stahiki. Francis Mtalaki ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Kila mara shehena ya dawa za kulevya au mihadarati inapokamatwa, si nadra sana kwa Wakenya kufahamu kigogo au vigogo waliohusika katika biashara hiyo haramu. Lakini iwapo ripoti inayosema John Mututho kuwa amewasilisha sio tu kwa waziri wa usalama Joseph Nkaissery, bali hata Ikulu kwa Rais Uhuru Kenyatta ina ukweli wowote, basi huenda safari ya vita dhidi ya dawa za kulevya ndio imeng'oa nanga tangu mamlaka hiyo kubuniwa.
If you have been operating outside hours, remember you have been accused, umenaswa, and this is the report. This report is with the CS, and I want to confirm to you that this report now, in a red cover, with more details, is with the CS. And the CS will now institute investigations, arrest, sackings, and the rest of it.
Japo kwa sasa Mututho hajaweza kuweka bayana ya ni nani aliye katika ripoti hiyo, kilicho wazi ni kuwa zaidi ya watu 1000 wametajwa katika ripoti hiyo iliyotayarishwa katika kipindi cha mwaka mmoja, huku kila mmoja akisemekana kutajwa na kosa lake kuhusika katika dawa za kulevya au pombe haramu. Maafisa wa polisi pia hawajasazwa, kwani kulingana na Mututho wamehusika katika kupokea rushwa kutoka kwa magari yanayotumiwa kusafirisha dawa za kulevya na kutoka kwa wale wanaoendeleza pombe haramu. Kwa sasa NACADA imedokeza kuwa wanazichunguza baadhi ya meli kutoka mataifa ya nje ambavyo wanaamini zinahusika pakubwa katika biashara hii.
Gavana wa Meru Peter Munya, ambaye pia ndiye mwenyekiti mpya wa baraza la magavana, alikaribishwa katika kaunti ya Meru kwa vifijo, huku wakazi wakifurahia sana ushindi wake. Na kama anavyoripoti Hussein Mohamed, Munya amesisitiza kuwa hatalegeza kamba kuhusu swala la pesa mashinani.
Ni katika mji wa Meru ambapo madaha ya aina yoyote yalionekana. Msafara mkubwa wa magari ulionekana.
Vifijo hata nderemo zilisikika, yote haya yakifanywa kwa minajili ya kumkaribisha mwenyekiti mpya wa baraza la magavana, gavana wa Meru Peter Munya. Munya ambaye alichukua nafasi ya mwenyekiti wa baraza hilo baada ya muda wake gavana wa Bomet Isaac Ruto kumalizika, alitembea katika maeneo Makutano, Muthara, Timau na maeneo tofauti katika kaunti ya Meru ili kusherehekea ushindi wake. Aidha, Munya alisisitiza kuwa hapigani na serikali ya Jubilee, ila dhamira yake kuu sasa ni fedha zaidi katika kaunti. Akiwashukuru magavana wa kumchagua, alisisitiza kuwa ataendeleza sera za ugatuzi kikamilifu. Hii leo anatarajiwa kutembea katika maeneo ya Imenti ya kati, kaskazini na kusini kusherehekea ushindi wake. Hussein Mohamed, KTN.
Kamati ya Bunge ya Utekelezaji wa Haki za Kibinadamu imesema kuwa ipo mbioni kutayarisha mswada kwa ajili ya kutatua mdahalo kuhusu mswada tata wa jinsia ya thuluthi mbili kabla ya mwezi Agosti. Iwapo mapendekezo hayo yatazaa matunda, basi idadi ya wanawake bungeni huenda ikaongezeka hadi 145. Francis Mtalaki ana taarifa hiyo.
Mdahalo kuhusu mswada wa jinsia au thuluthi mbili kwa viongozi wa jinsia moja sasa umepata mtihani mpya baada ya kamati ya bunge kuhusu haki kudai kuwa wapo mbioni kuwasilisha mswada bungeni kabla ya Agosti ili kutatua swala hili.
And this process will start as soon as the 5th, 6th of June. And we are confident that we are going to submit a bill that has been agreed and that has been approved by the county assemblies.
We also are approaching this in a very different manner. Many people have approached this top down with orders from Nairobi of what should happen. We're saying Kenya is a democracy and we have 47 county governments, we have one national government, all levels of government must work together.
Miongoni mwa mabadiliko ambayo wanaangazia ni kuongezwa kwa nafasi za wanawake bungeni kuongezwa hadi 145, habari ambazo huenda ni tabasamu kwa wanawake. Katika mabadiliko hayo, wanasheria hao wanapendekeza kuwa wanawake wote kuchaguliwa badala ya kuteuliwa. Kando na hayo, jumla ya viti 20 vitatengewa vijana na walemavu, lakini wao wataingia bungeni kwa njia ya uteuzi. Mabadiliko haya pia yataelekezwa katika serikali za kaunti chini ya wawakilishi wa wadi, ambapo katika kila wadi mbili kutakuwepo na kiti cha wanawake. Walisisitiza kuwa mswada huu ni tofauti na ule unaofadhiliwa na mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu haki Samuel Chepkonga. Francis Mtalaki, Mbiu ya KTN.
Na zaidi ya wanafunzi 200 bora kutoka shule za upili kutoka kaunti ya Taita Taveta walikusanyika katika Chemsha Bongo ili kunoa makali yao katika warsha iliyoandaliwa na kikundi cha kutoa mafunzo cha Undugu Mentorship Initiative. Kulingana na mwenyekiti wao Danson Mwakuona, kiwango cha elimu katika kaunti ya Taita Taveta na vilevile pwani kwa ujumla kinahitaji kupigwa jeki zaidi kutokana na kuwa kila matokeo ya kitaifa yanapotangazwa, kaunti za pwani hujipata kuachwa nyuma, suala ambalo huenda ni kizingiti katika kizazi kijacho. Mashindano hayo yaliyofanyika katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta tawi la Taita Taveta kwa siku tatu mfululizo liliwakutanisha wataalam kutoka nyanja tofauti ambao hutoa mafunzo yanayolingana na tajriba walionayo.
Asked them to produce, to give us the best 20 students. The student participants today were 209, all of them being their top 20 in their classes.
Muungano wa Kitaifa wa Wauguzi umepinga utekelezaji wa ada mpya ya hazina ya bima ya NHIF. Katibu mkuu wa muungano huo Seth Panyako amesema kuwa serikali inapaswa kutilia maanani maoni ya wadau katika sekta ya afya kabla ya kutekeleza ada hizo mpya.
Now they want to deduct more to the NHIF, which will double this. It can come to even 3 billion from public servants alone. So the contribution that is being made by the public servants through this medical scheme that is existing is already higher than what NHIF is asking from workers under the new rates. Now, for us to support this NHIF, what are we saying as workers? Number one, we are saying all public servants should have their medical allowance reverted to the payslip. Hiyo payslip irudishwe, alafu hiyo pesa ichukuliwe hapo kama wafanyakazi wengine. Number two, The government must make a contribution. If workers give 3 billion to NHIF, the government must give 3 billion. And in the event that the government does not agree to give the money, then a review of NHIF Act must begin.
Mamlaka ya uchukuzi nchini NTSA sasa imesema kuwa haitasajili magari aina ya matatu yanayowabeba watu 14. Naibu msimamizi wa masuala ya usajili John Muya amedokeza kuwa njia hii inatarajiwa kupunguza msongamano wa magari katika barabara za taifa hili. Aidha, Muya aliyekuwa akizungumza katika mji wa Kenol, kaunti ya Murang'a, alisema kuwa usajili utaendelea kwa magari mengine, huku akitaja kuwa nia yao ni kutokuwa na matatu zinazowabeba watu 14. Kwa upande wao, wamiliki wa matatu na washikadau wamepinga vikali kauli hiyo, wakiitaja kama ni ile itakayolemaza biashara za watu walio na matatu. Na mtazamaji, tukiendelea taarifa zetu, je, mtazamaji, unaweza kuiacha familia yako nchi nyingine kwa ajili ya kazi katika dini yako? Ndio maisha ya watawa wa Katoliki ambao hawaolewi wala kupata watoto na hujihusisha sana na kazi ya kujitolea. Mwandishi wetu wa habari Agnes Penda amezungumza na mtawa mmoja wa Konsolata anayeelezea kuhusu maisha ya kuwa mtawa.
By themselves, the Comboni sister.
Ndilo bango linalokaribisha katika makazi ya wanafunzi ya Flora Hostels hapa jijini. Ujumbe wake wa kutenda mema, vyema na bila kujisifu ndio wito wa watawa wa Konsolata humu nchini tangu kuja kwao kutoka Italy mwaka 1902. Mtawa Flora Palaziol ndiye mwenyeji wetu katika makazi haya. Katika umri wake mpevu, kazi anayoiweza ni kusimamia makazi haya.
Consolata sisters, do they have to be sisters?
Amekuwa nchini Kenya kwa jumla ya miaka 50, miaka 30 akiwa katika maeneo ya Samburu.
Nilikuwa mwalimu. So I was posted immediately to Samburu district. Nimekaa huko Maralal, Baragoi, South Horr, Wamba, all that area.
Na ulipokuja huku na tofauti kubwa vile umezoea kule kuishi Italy na kuja kuishi huku?
Kweli tofauti ilikuwa kubwa, lakini wakati huko ndani ya place in the school, you forget everything, unasahau kila kitu. You put your head, your heart, everything kwa kazi.
Anasema kuwa utawa ni wito alioitikia alipokuwa kijana na akaacha shughuli zake nchini Italia akiwa na umri wa miaka 24 akiwa na watawa wenzake wa Konsolata.
Hiyo nimewacha familia yangu na wadugu na nephew, lakini wakati ule hakuna means of communication. Kwa hivyo even there in that remote area, so much isolated, kweli I didn't mind very much.
Anasema kuwa utawa ni jambo la kujitolea, kutolewa na kuwa na familia yako kwa ajili ya kazi ulioitiwa na Mungu. Sister Flora kama anavyojulikana ni miongoni mwa watawa 75 kutoka nchini Italia chini ya utawa wa Konsolata nchini na miongoni mwa watawa 800 wa Konsolata waliotumwa na mataifa mbalimbali ulimwenguni kutoa misaada ya huduma kwa wenyeji.
The school. Another sisters could be in the hospital, in the dispensary, or teaching wanawake, maendeleo ya wanawake.
Ni kundi la watawa lilioanzishwa na Father Joseph Alamano kutoka Italia, aliyewatuma watawa mataifa tofauti ili kujenga makanisa ya Katoliki, shule, hospitali, vilevile kuwahudumia wenyeji walio na haja. Konsolata wameweza kuwatawaza watawa wengine kutoka nchini ili kuendeleza kazi walizoanza. Japo kwa Sister Flora ambaye amejimudu kutangamana na Wakenya vyema, yeye hawezi kuhamishwa kufuatia umri wake.
Ladies don't say their age. Isn't that true? But I know, I'm aware that I'm old, and I like that word to be old, and I thank God for the health He has given me.
Huku Kenya ikiona kutawazwa kwa mara ya kwanza kwa mtawa Irene Stefani, pia mtawa Konsolata aliyehudumia wengi kwa roho safi. Watawa wengine nchini wanaendelea na kazi hii ya wito na kujitolea.
Kwa Kweli kama vile mwanahabari wetu Agnes Penda alivyosema, ni wito na kujitolea. Tatizo la funza sio jambo geni nchini, lakini kwa familia moja katika kijiji cha Sanda, eneo bunge la Alego Usonga, kaunti ya Siaya, funza wameenea kila mahali katika miili yao hadi sehemu za siri. Victor Ogale na taarifa zaidi.
Kutana na Simon Onyango. Yeye, mkewe Agnes Odhiambo na wanawe watatu wameathiriwa na funza.
And the mother is infested.
La kushangaza ni kuwa hata mwanawe wa mwezi mmoja ameathirika na funza.
Kitambo nilikuwa sawa na nikakuta tu mimi huko huko nyumbani, ndio siku ile nilikuja hapa sasa wakasika yote. Wakabomoa sisi kabisa. Walianza kusika mimi ndio wakapata hao watu.
Na sio hayo tu, funza hao wanazidi kuwatatiza kila kuchao kiasi cha kuwafanya watengwe katika jamii. Mkewe Simon ameathiriwa na funza kokote mwilini hadi sehemu zake za siri.
Bibi yangu amesika pale hata nini hapa nini kwa mabega. Na hapa kwa nini hapa na hapa pia hapa kwa nini nini yake hapo.
It is a serious case. Yeah, it cannot be done in the community area. But we are also planning that next week we have a campaign around this place.
Serikali ya kaunti ya Siaya imeanzisha mradi ya kuwatibu walioathirika na funza katika kaunti hiyo, na tayari Dennis Onyango na familia yake ni miongoni mwa wanaopokea matibabu ya bure. Victor Ogale, KTN, katika kaunti ya Siaya.
Na mtazamaji, asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo. Naitwa Mary Kilobi, Mola akitujalia tukutane tena hapo kesho. Kwa heri.